Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV za kupendwa SnS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tumekuletea
Baadaye mama.
Haya mwanangu, kazi njema eh?
Haya.
Bye.
Ah, mai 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 mai.
Kayumba.
Ah, Emi.
Alikuwa maarufu kitambo sana, kipindi hicho hata TV naangalia kwa jirani miaka hiyo. Usiku wa leo nyumbani. Yeye alikuwa ametoka katika familia maskini, lakini Amy alikuwa ametoka katika familia ya kitajiri. Kwa hiyo Kayumba alikuwa anampa sana ugumu kwenda shuleni, inatakiwa auze mayai, inatakiwa arudi nyumbani amsaidie mama kufunga karanga. Kwa hiyo alikuwa anapitia maisha magumu sana. Wengi katika familia zetu za Kitanzania tumetokea katika familia duni. Leo tutapigania story tufahamu mwamba saizi yuko wapi, maisha yanaendaje, vipi katika ile tangazo lilimsaidia alitoboa kimaisha au harakati zake zingine zinaendeleaje katika maisha yake. Basi mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Da, mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Ah, mimi nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Na kwanza kabisa tunafurahi kupata fursa ya kupiga story na wewe. Tungependa tufahamu Kayumba ni jina lako kamili au nilikuwa ni jina la tangazo?
Hapana, mi kwa majina naitwa Hassan Said Ramadhani. Kayumba ni jina tu la kisanaa.
Unajua ukizungumzia Kayumba ni jina maarufu sana kwa Tanzania na hadi sasa kuna shule nyingi zinaitwa Kayumba kwa sababu ya wewe jina lako la Kayumba. Tungependa tufahamu Kayumba sasa uko wapi?
Mi kwa sasa niko Uturuki. Ya, nimekuja huku kwa kazi, lakini sio kwa kazi za maigizo kama nilivyokuwa nafanya. Nimekuja Uturuki kwa kazi za sarakasi pamoja na ngoma za asili. Soma chuo cha sanaa Bagamoyo pale, nilikuwa napenda kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ilipofika muda wakati nafanya maigizo huku huku nikawa najifunza sarakasi, huku nikawa najifunza pia kucheza ngoma.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Bagamoyo, lakini pia kazi zangu nyingi nafanyia Dar es Salaam.
Okay, ulikuwa una experience yoyote ya kuigiza kabla hujaitwa kufanya ile tangazo au ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza kufanya maigizo?
Nimekulia katika kikundi kimoja kinaitwa Shada Group, ambacho ni kikundi cha pale chuo cha sanaa Bagamoyo.
Ndio.
Kulikuwa na kikundi pale cha watoto ambacho kilikuwa kinaitwa Shada. Yaani ndio kwa mara yangu ya kwanza napanda jukwaani naenda kucheza ngoma na kuigiza.
Ndio.
Ilikuwa 2003. Lakini mimi nilikuwa upande wa mwalimu mmoja anaitwa Mkwabi Nganga Samara.
Ndio.
Yeye alikuwa anasimamia upande wa maigizo pamoja na ngoma.
Ilikuwaje wewe mpaka ukapata connection kuchukuliwa kwenda kufanya ile tangazo la Haki Elimu?
Familia yangu kifupi, yani ni ya kimaskini kweli, yani kwa kipindi kile nilikuwa na maisha fulani sio mazuri, yani sababu mamangu alikuwa anapika chapati.
Ndio.
Alafu yani mimi nilikuwa nikitoka shule tu nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Manyama, kwa hiyo nikawa nashinda sana kwao. Sasa mama yake Manyama yeye alikuwa anaona mimi ninachokifanya, kwa sababu muda mwingi nilikuwa na mwanae. Kwa hiyo zilipotokea hizo taarifa za interview, Hadija Nyambasi ni mtu maarufu sana katika upande wa sanaa. Ni mke wa Nyambasi ambaye kwa kipindi kile mkuu wa chuo cha sanaa alikuwa ni yeye mzee Nyambasi. Akaona sio mbaya, akanipeleka na mimi nikaenda kujaribu, kwa sababu tulienda kwenye interview Victoria. Pia akaja akaniambia, bwana, umepita, inabidi upewe script usome na vitu vingine. Mambo mengine ndio yakaanzia hapo.
Hivi ile tangazo mlifanya mwaka gani kama unakumbuka?
Ilikuwa mwaka 2006 nafanye lile tangazo. Mimi niko darasa la 7. Huku natakiwa nisome script, huku natakiwa nisome.
Unajua wazazi wetu wanaamini sana katika elimu, walivyoona kwamba wewe kipindi hiki unatakiwa usome, unajiandaa na mitihani alafu unatoka kwenda kufanya tangazo. Wazazi haikuwapa ugumu kukuruhusu wewe?
Mimi mamangu ananisupport sana katika sanaa. Mara nyingi alikuwa yeye ni mtu wa kunipa mimi hope. Yaani umeona, yani alivyoigiza Zawadi vile. Yaani nilikuwa namuona mama yangu, yani yule alivyokuwa anaigiza vile, mimi nilikuwa namuona mama yangu, yani kama mama yangu hivi.
Kama maisha yako ya uhalisia yani.
Sababu ni maisha ambayo alikuwa yani yale yalikuwa kama ni maisha yangu ya uhalisia. Yaani wale wamenipa script kama walikuwa kama walishawahi kunichunguza yani.
Da.
Pale kuna muda nilikuwa nikikaa nikifikiria najiuliza, yani watu walikuwa wanaona mimi nilikuwa nafanya. Yaani kitu ambacho kilikuwa ni tofauti, mimi nilikuwa siuzi tu vile vitu, lakini yani kwa upande wa maisha kama maisha ambayo mimi nilikuwa napitia.
Pole sana bro. Na kiuhalisia bro, ulifanya kazi nzuri sana kiasi kwamba watu wengi sana tulikuwa tunapata watu ambao wametokea katika familia duni, tulikuwa tukiona ile video kiasi kwamba inatutia moyo, inatutia hamasa kwamba anasema da, kumbe sisi tunapambana, kuna wenzetu wanapitia maisha magumu zaidi, sisi tunasomea kwetu tunataa, kuna baadhi ya watu wengine wanasomea kibatari. So video zako zilituinspire sana sisi ambao tumetoka katika familia duni ili tuweze kupambana. Ulipopata script uisome, ukaanza kufanya vitendo. Kulikuwa na mazoezi kabla ya pale?
Na mimi kipindi hiko tayari nilikuwa mwigizaji mzuri tu, kwa sababu Shada sisi tulikuwa na program moja exchanging ambao kulikuwa na yani kulikuwa na Wajerumani walikuwa wanakuja Tanzania
Ndio.
wanashiriki tamasha pamoja na sisi Shada Group. Kwa hiyo walikuwa wanaleta Maigizo yao ya jukwaani yani. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa script tangu tulikuwa wadogo yani, wanaopata bahati, wanasafiri, wanaenda Ujerumani kuigiza. Script haikuwa ngeni kwangu mimi, ni kitu ambacho tayari nishakifanya tangu niko yani.
Na yule Amy ambaye uliigiza naye mlikuwa mnafahamiana before au ndio mlijuana kwenye tangazo?
Hapana, ya kwanza mimi nakutana naye, nilikutana naye kwenye interview.
Yeye mwenyeji wa wapi Amy?
Kwa kipindi kile alikuwa anakaa Sinza.
Lile tangazo sample location, sababu darasa saba ulikuwa bado mdogo sana kipindi hicho. Umeonyesha uhalisia mkubwa sana. Ulikuwa hauna uoga katika kuigiza zile scene au?
Wewe ni msanii, kamera haina, yani haizoeleki, kwa sababu pale yani unataka kufanya kitu onekane kiko perfect nzuri. Yale maisha ambayo mimi nilikuwa nasoma kwenye script ni maisha ambayo baadhi ya vitu nishakutana navyo shule, na ndio vitu vilikuwa vinatokea kila siku shule. Kuna baadhi ya center mimi nafundisha, lakini ukitembelea mashuleni kuna baadhi ya shule ziko vijijini, yani changamoto zile bado ziko vile vile, hawana vitabu, ni madawati machache, madarasa mabovu. Kuna uhitaji wa serikali kuangalia kwa upande wa shule zetu za Tanzania, kwa sababu hata leo hii nakwambia Junior, ukichukua ile matangazo ukiweka, ni kitu ambacho kinawagusa watu mpaka kesho, kwa sababu bado wanafunzi wanagombania magari.
Kayumba, samahani kwa kunywa chai bila kitafunio. Ukirudi shule utakuta nimekuandalia chakula kizuri.
Sawa.
Haya.
Eme.
Mambo Kayumba.
Poa.
Vipi shule?
Safi, tunaona tunaenda shule saizi.
Eh, kwaheri. Baadaye Kayumba.
Bye. Ningependa kuwa na basi la shule.
Kariakoo 200, Kariakoo 200, Kariakoo. Wanafunzi tosha, usipande wanafunzi, hamna kupanda mtu wanafunzi.
Basi la tatu hili linanipita. Nimeshachelewa. Mwalimu atanielewa kweli?
Walimu mashuleni hawaelewi. Yaani ukimwambia mimi nimechelewa usafiri, akwambia hizo sio shida zangu yani.
Wewe lile tangazo katika maisha yako limekusaidia kitu gani? Umaarufu au kuna hatua lilikusogeza?
Yaani katika kitu ambacho mimi nilikuja nikakichukia umaarufu. Yaani Junior, hakuna kitu kibaya kama uwe maarufu alafu hakuna manufaa yote ambayo unayapata.
Ndio.
Lakini unakuwa maarufu alafu hauna hela.
Ndio.
Watu wanawaza tofauti nje, yani watu wanawaza kwamba da dogo amepiga hela, da dogo sasa hivi ana hela sana dogo. Kila mtu anaongea maneno yake. Hata ukiangalia hata hii ilipostiwa hii juzi, umeona ni kila mtu anaongea kitu chake, kwa sababu watu hawajui.
Ndio.
Kisemea kuhusiana na tangazo eti kwamba mimi limenisaidia nini katika maisha, mimi tangazo lile manufaa ambayo nimepata kwenye tangazo, labda huko kujulikana na kitu ambacho kilichokuja kwa nanili ni katika upande wa elimu basi. Yani ndo kidogo niliona wali support nilipomaliza tu form 4, yani sababu ni form 4 yani nilifeli hivi kabisa kwamba bwana wewe ukimaliza form 4 sisi na wewe tunakuwa tunaachana hapo hivyo. Basi sasa utafanyaje? Hiyo form 4 nimefeli,
So okay, lile tangazo kulikuwa na makubaliano maalum au mkataba kwamba unafanya ile tangazo na kulipa kiasi fulani, au ili tangazo litakuwa na tutakusaidia, tutakuwa na msaada endelevu kwako?
lakini sio kama pesa iliyokuwepo ni kubwa hivyo, yani
Lakini at least milioni kadhaa ziliingia.
milioni kadhaa wapi sasa hivi naweza nikasema sanaa inafanyaje, inalipa, lakini kwa kipindi kile pale ilikuwa bado sana.
Inalipa. Hatuwezi ukafahamu ilikuwa kiasi gani?
Yani ile mi yani huwezi amini, mimi sijui, yani ilikuwa bado. Yani kwa sasa hivi labda naweza nikasema kwamba kwa kutokana na vitu ambavyo nimevifanya na mwamko ambao watu wameuona, labda yani labda kwamba labda serikali kwa upande wake wa pili kwamba bwana mtu alifanya vitu hivi kutufungua sisi akili au kufanya hivi, labda watie mkono wao, labda wao wafikirie hivyo. Lakini ukisema kwamba uanze kuingia sijui kwamba ile kampuni iliyofanya naye matangazo, sababu kuna kampuni ambazo zinapokea hizo issue wanafanya, alafu wao wanaenda kuuza kwa hizo kampuni ambazo wanawapa hizo deal,
Yeah, nafahamu hiyo. Na hizo kampuni zipo nyingi, nishashuhudiaga pale Tanzania kuna kampuni moja ilikuwa inashuti matangazo na Vodacom, unakuta watu wanashinda siku nzima kwenye tangazo, madensa wanalipwa 20,000 kufanya tangazo. Mwisho wa siku unakuta tangazo zima wamespend milioni 1, lakini ile tangazo wanaenda kuliuza kwa pesa nyingi sana.
likawa linaishi yani vichwani mwa watu linaishi yani unakuta mtu akikaa anaongea, mwisho wa siku likaja likaishi katika shule zote ambazo za kata.
Yani shule zote za kata zikapewa hilo jina, basi ndo jina limekaa hapo. Kwa hiyo yani mtu atafanya na ataendelea kuishi vizazi na vizazi. Lakini kwa upande wao mimi siwezi kuwalaumu wao, walikuwa wanasaidia katika elimu tu.
Wenyewe.
Na hiyo kitu walisema kabisa wanapenda kusaidia katika elimu, lakini katika vitu vingine hivyo bwana. Na mimi niko Makongo pale, yani ikifika zile visiting day, mimi mpaka kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa wanacheka. Mimi walikuwa wanakuja kunitembelea, kija kakangu mimi alikuwa anakuja kunitembelea na baskeli kutoka Bagamoyo mpaka Dar es Salaam. Kuwa yani sikuwa na akili ya kusema nianze kufocus katika vitu yani.
Kufuatilia, yeah.
Umeona? Kuna pesa ambayo ilisainiwa kwa sababu pia nilikuwa na wasimamizi. Mara nyingi nilikuwa sipendi kwenda kuzungumza mimi kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa namtumia mamangu akawa anaenda anazungumza. Kuwa mtu katika media sana, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukazungumza alafu kuna watu watakuwataki tu, yani kwa kuangalia maslahi yao na kufanya vitu vingine.
Yeah, ni kweli.
Sasa ukiangalia mimi na mazonge, ukiangalia huku tena kuna watu wanahitaji msaada wangu pia. Kwa hiyo ikabidi mimi nipambane ili niweze kufanyaje survive mwenyewe, kujua tunafanyaje yani. Kwa sababu ukiangalia kama familia yangu mimi sasa hivi mimi niko Uturuki nafanya kazi, lakini kazi ninayofanya ni babangu anaumwa, mamangu anaumwa, unaelewa? Kwa hiyo yani unaangalia ni unafanya vitu siingizi mimi, yani mimi naangalia naisaidiaje familia yangu.
Ndio. Kipindi hicho ulifanya tangazo, ulikuwa bado uelewi, ulikuwa hujui kama lina umuhimu gani katika maisha yako, ukasaini mkataba, ukakubali, ukalipa pesa ndogo. Baada ya kuwa mkubwa sasa, baada ya kutambua sasa nilifanya mistake, uliwafuata wale watu ambao walifanya nao tangazo au ulichukua uamuzi gani?
Yani kwanza unajua kuna vitu hapa katikati ambavyo vilikuwa vinaendelea. Yani unajua kipindi yale matangazo yanatoka, unajua watu wengi walinifuata, lakini kuna vitu ambavyo mtu anakuambia naangalia, alafu mimi kipindi kile niko kwa Makongo, niko tayari, yani niko tayari Makongo, na mtu anakufuata kabisa shule, bwana wewe hivi umelipa shilingi ngapi, una nini, yani umepata nini, umefaidika nini? Yani ikawa inani confuse, yani nikasielewi. Yani siku nakumbuka nilimuuliza mamangu, nikamwambia hivi mama, kuna kitu chochote ambacho unafaidika kutokana na hiki kitu ambacho mimi nimekifanya? Hivi mamangu aliniambia, yani ukiacha na pesa ambayo nilipokea ile ambayo ya wewe kufanya hivi, hakuna zilizidi napokea kama hivyo, yani nikija kuchukua pocket money zako kwa Haki Elimu ndio pesa ambayo mimi ninapokea na kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Pocket money ambayo ulikuwa unapewa wakati unasoma?
Yani wao nahisi walitafuta mfadhili kwa ajili ya kunisomesha mimi. Kama alipatikana mfadhili, kwa sababu nahisi alikuwa kuna mdada mmoja ambaye alikuwa sijui ni Mnorway yule, nahisi yeye ndiye alikuwa anasimamia. Sasa ni mtu ambaye alikuwa ananisupport mimi katika upande wa pocket money, yani analipa ada na pocket money. Kwa kauli ambayo mimi mpaka kesho yani iko kichwani mwangu kwamba bwana, sisi na wewe makubaliano yetu kwamba ni shule.
Ndio.
Shule ukifeli, yani sisi na wewe makubaliano yetu ndio yameisha hapo.
Umaarufu ulikusumbuaje mtaani? Yaani watu wanakuchukia ukipita sehemu Kayumba Kayumba, yani umaarufu ulikuwa unafurahia umaarufu au ulikuwa unakuchukiza?
Kipindi kile mimi chukia, nilikuwa nawakimbia watu. Yani kuna unajua Bagamoyo watu waga wanakujaga weekend kuja, wanafunzi wanakuja na magari yao mengi tu, wanakuja kutembelea, nini makumbusho yani.
Caravan Selai. Yeah.
Mimi nilikuwa na kibaskeli changu kipindi hiko, yani basi mimi yani nilikuwa ni mtu wa kukimbia tu.
Hadi sasa mahusiano yako wewe na Haki Elimu yapoje?
Walishaga muda mrefu sana, yani sijui niseme ndo kujipendekeza, sijui vipi. Nilienda ofisini pale, lakini nikakuta pia mambo yamebadilika, nikakuta watu wamesafiri wameenda Norway, yani nikaenda tu kafanya kama kuwasalimia afu nikaondoka zangu. Lakini
Ukakuta viongozi wengine kabisa hata hawakujui.
hata ukisema uanzishe mzozo unaanzishia wapi?
So
Yani una complain nini?
wao walisema watakusupport katika swala la elimu na walikupa mdhamini, lakini makubaliano yako wewe na wale walisema kwamba ukifeli hawatakusomesha tena, na baada ya kumaliza kidato cha nne ulivyofeli, kwa mkataba wako na wao kwa umeisha kabisa.
Yani ilivyotokea hivyo tu, yani sikuona tena ushirikiano wao kwangu mimi yani.
Okay, mahusiano ya wewe Kayumba na Amy yapoje mpaka sasa hizi? Ni washikaji au Mfano ukimchukulia Patrick wa Kanumba na Jennifer, watu wengi wanawahusisha katika mahusiano, kwa pamoja katika mahusiano kwa sababu walifanya kazi pamoja miaka hiyo. Wewe na Amy vipi? Hamjawahi kuwa kwenye mahusiano wala hujawahi kutokea siku ukatamani kuwa na Amy?
Hamna. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye, sijawahi kufikiria kuwa na mahusiano naye. Yaani yule alikuwa mwanangu, yaani unajua rafiki yangu sana yani. Lakini yeye yuko Sweden.
Amy yuko wapi sasa hivi? Ukaamua kubezi na sanaa ya sarakasi mpaka sasa upo unafanya sarakasi. Vipi sanaa ya sarakasi imekupeleka wapi kuanzia ulikotoka, yani mpaka sasa imekuvusha hatua gani? Yani maisha yako sasa na zamani ni tofauti?
Kwa sababu ukiangalia mimi nimesafiri kwenda Ujerumani kwa sababu ya maigizo. Yaani kufanya community theater kule. Kuna nchi ambazo unaweza ukapata kazi ukasema bwana mimi naenda huku huku, naenda mimi narudi na yani nakuwa niko vizuri. Mfano huku Uturuki, mimi sipasemei vibaya, lakini sio sehemu rafiki kwa wasanii kuja kufanya kazi kwa sababu ya mabosi, yani system zao sio nzuri. Yani mabosi unaweza ukapanga naye hivi, unaingia naye mkataba hivi, mwisho wa siku huyo huyo bosi humuoni. Yani wewe unaanza kucomplain tena, unaenda mabalozi ma uende mapolisi ma uende wapi. Yani ndio changamoto ambazo zipo na wasanii wa Tanzania sasa wanaofanya sarakasi, yani kama wanakuwa wanasikiliza hiki kitu wanaelewa.
Na hadi hivi sasa Kayumba ushaenda nchi ngapi?
Mimi ndo Ujerumani, China na hapa Uturuki.
Baza Kayumba, sisi tunashukuru sana kwa time yako na tunashukuru kwa yote ambayo umetueleza kuhusiana na historia ya maisha yako, lakini pia kulingana na umaarufu ambao ulijipatia wa ile tangazo lako la Haki Elimu ambalo unazungumzia maisha ya mwanafunzi maskini au mwanafunzi ambaye ametoka katika familia duni. Watu wengi sana walikuwa hawafahamu kama nani ambaye ameigiza ile tangazo. Watu wengi walikuwa na kiu ya kufahamu Kayumba ni nani, sasa yuko wapi, anafanya maisha gani. Kupitia interview nadhani utaelewa mengi na umeelewa mengi kwamba mwana sasa yupo Uturuki anafanya maisha mengine kabisa ya sanaa, akina anadili na sarakasi, lakini pia anapiga ngoma za asili, pia anafundisha ngoma. Kama unapenda kujifunza kupiga ngoma, unapenda kujifunza kufanya dance, sarakasi au acrobatics, unaweza kumcheki Kayumba kwenye Instagram page yake ambayo tutamtagi katika post hii. Lakini pia video inapatikana YouTube katika page yetu ya Vipaji TV. Asanteni sana, mimi nimefurahi sana kwa time yenu. Lakini kabla tujamaliza, Kayumba, una kitu gani ambacho unataka kushare na Watanzania kabla tujamaliza?
Niwashukuru sana kwa sababu unajua kwa kipindi hiki hapa kifupi nimeona ni ule upendo ambao nilikuwa naupata huko zamani, yani naona yani kama umerudi tena. Unajua mtu unakuta anakupigia simu afa anakwambia ah, yani ilikuwa hivi ilikuwa hivi, anakukumbushia vitu afu mtu unakumbuka unaona da, kweli haya maisha mimi nimeishi yani.
Ndiyo.
Umeona?
Ndiyo.
Mimi niwashukuru sana na nashukuru sana kwa upendo ambao mnaonionyesha. Mimi nawapenda sana sababu yani sikutegemea kama bado na mashabiki wengi ambao wanaweza kukaa yani kufuatilia mimi nafanya kitu gani na kutaka kujua mimi nafanya kitu gani.
Amy kwa Sweden pia tutamkaribisha siku moja na tupiganie story kama akikubali.
Vipaji TV tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.